Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unatufuatilia, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote ambazo tunazisogeza kupitia Majanta Online TV. E bana, tunafahamu sasa hivi ishu kubwa ambayo inaendelea ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kesho michezo mitatu ikipigwa na mchezo mmoja huo ni wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tukiangazia michezo mitatu ambako wananchi Young Africans leo wameondoka nchini Tanzania moja kwa moja kuelekea pale jijini Khartoum nchini Sudan, ambako huko kesho watashuka dimbani dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani pale. Naikumbuka katika mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu katika dimba la Benjamin Mkapa ambao ulikamilika kwa kwenda sare ya 1-1. Sasa taarifa ziko nyingi sana na matumaini ya wananchi kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo hapo kesho ni za kutosha zaidi, na ndiyo maana pengine wao wameamua kuweza kuondoka leo leo, na mpaka hivi sasa navyozungumza tayari kikosi kimekwisha tua pale nchini Sudani katika kuelekea mchezo hapo kesho, mchezo muhimu kwa wananchi, na ni mchezo pekee wakipata ushindi basi watapata nafasi ya kuweza kuelekea katika ligi ya mabingwa, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hapo katika hatua ya makundi. Taarifa iko hivyo, tayari wananchi wamekwisha tia timu pale Khartoum nchini Sudani Kusini. Bwana, iko hivyo, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, lakini wakati huo nikukumbushe tu kesho Simba Sports Club nao pia watakuwa kibaruani dhidi ya Primeiro de Agosto kutokea nchini Angola katika mchezo wao wa kwanza kule nchini Angola. Basi walikubali kulala na viatu goli 3-1, na kesho Simba itaendeleza ubabe au pengine itakuwaje? Endelea kufuatilia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.